Atenene
Hii si ya kusahau.
ate what
Hii si ya kusahau.
kareke.
Hii si ya kusahau.
E bwana, kijana nayempigia simu siku ya leo ni kijana fulani ambaye ni talent par excellence. Nasemaje? Talent par excellence, na ni talent ambaye amejitafutia mwenyewe. E bwana, anatoka kaunti ya Taita Taveta pale. E bwana, gavana wake wa kujaa yule ni kijana ambaye amejisukuma sana pale Mombasani, na ni jamaa ambaye anapiga piece to camera zingine hatari. E bwana, nimezamia nikalivalia njuga nikazama, nikapata kwamba kitambo akiwa anasoma shule, sio alikuwa anasoma shule gani ile, alimkatia demu wangu ambaye niko naye sasa hivi, alimkatia my side chick. Lakini sasa kwa sababu Chikongo alikuwa anangoja mimi, hakukubali. Oh, so I'm told, maybe alikubali alafu ananivunga tu hapa. E bwana, anayempigia simu leo hii ni kijana fulani amazing sana, anaitwa Francis Mtalaki. Ripoti zote za Coast pale huwa zinatoka kwake Francis Mtalaki. Nione kama tutampata kwenye line. Oi, Francis Mtalaki,
Oya, inakuwaje Bili Mia kijana?
uko fiti
Nashukuru Mungu anasaidia bro, mwaka mwema umeanza vizuri.
au sio?
2025 tumeanza kuichapa bana.
Mombasani mnaendelea aje bro?
Mombasa kwa kwema, tushukuru. Hali ya anga mufti tu.
Hamna joto jingi
Ah, joto liko jingi sana bana, lakini ndio Januari inakuwa kawaida hivi.
ndugu yangu, unaupiga mwingi sana pale Mombasani bro. Yaani mi naona huu mwaka uje sasa Kanairo uachie mwingine uje upige huko, manake wewe ni talent par excellence bro.
Asante sana. Aha.
Yani ushapita Mombasa bro. Ah.
Wajua sema bana hapa ndio kwao, hapa ndio kwetu na ndio hapa ndio kwa kila kitu mzee.
Eh. Ehe. Ehe. Pigo tena zaidi. Bro, ile sababu nakupigia simu, kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau.
Eh. Wow.
Tunapigia Mkenya, anatuambia incident moja ambayo ishawahi kumtokea maishani ambayo mpaka leo hajawahi kuisahau.
Aha. Ah, yani leo umemwa ni mimi tu bro.
Shoka limekuangukia wewe bro.
Ah,
Tupe tufe kaka.
sijui nianze wapi, lakini yangu si ya kitambo sana vile.
Ehe.
Unakumbuka wakati wa Shakahola,
Nakumbuka bro.
yani katika hii tasnia yetu ya wanahabari bwana, yani mi naaminia kwamba ndio one of the few days ambayo katika hii kazi yani we faced a lot kwa sababu tulikuwa tukienda pale, mimi ndio mtu wa kwanza kuingia pale ndani.
Naam. Naam. Da.
Yani nilipotoka huku Mombasa, kwa tunajua kwamba ni watoto wawili tu ambao wamezikwa, alafu kuna family kama kawaida, stori za kawaida tu, unakwenda unasema kuna
Ufile ripoti uregee zako Mombasani.
urudi zangu Mombasa.
Naam.
Sasa lilikuwa asubuhi saa 1:15 na dakika 10 vilikuwa tayari kuna Malindi.
Mhm.
Nikapiga ngoma another 120 kilometers hivi mpaka Shakahola ndani.
Naam.
Tuko na Orchestadi na grupu yake pia, tukaanza kuchanja sasa mbuga sasa bro,
Mhm. Naam.
ukiingia kila unapoingia ndio sasa wewe unazidi kuona pori lazidi kuwa zito zaidi.
Da.
Alafu katikati bwana, kumbe jamaa ameenda wamekata utepe barabara ndefu, so wanaona nani anaingia nani anaotoka kwenye geti bana.
Aha.
Tukakutana na mabwana pandikizi la watu hivyo, wako na mapanga, mashoka, alafu na nyuta bro.
Da. Da. Wakawambia nini?
Nakumbuka sasa mimi ilipoona hiyo situation nikasema jamaa ndikujaje hapa leo kunani eh? Sasa vile mimi nilikuwa naendesha gari nikasema hebu acha nitulie kwanza.
Eh.
Nikamwambia jamaa, hemu nyinyi ndio mnajulikana mwajua hapa, hemu tokeni kwanza.
Naam. Ehe.
Kakusoma rada kuweje kwa leo kuendeka kuendeki.
Naam. Naam.
Sasa bana walipotoka nikaona hapa mambo hayaendi vizuri, nikasema I gain the courage, nikasema Wacha nitoke. Jamaa akaanza kutuuliza, bana, nyinyi mmekujaje hapa?
Nyinyi kina nani?
Mmekuja kina nani, mmekujaje, mwaja kutafuta nini sasa?
Ehe.
Ukiangalia bro, ugeuze gari hauwezi toboa.
Manake wananyuta.
Na leo bana nasema jana yake jamaa walikuja wakavuruga pale. Sasa tayari walikuwa na hasira.
Wana hasira fulani.
Alafu jamaa yuko una mtu ako na panga, alafu akwambia leo bana tuko radhi kwa lolote, we are ready for anything bro.
Bro, hapo ndo ukaona Yesu.
Sema leo bana, Mungu saidia hapa leo. Hapa ni wewe, maanake tayari nishaingia kwenye zizi Sijui nitatokaje.
la watu. Ehe.
Sasa bana, mimi nikajitokeza pale, nikaenda nikamwambia jamaa, mimi naitwa so and so, nafanya mahala hapa, na sisi tumekuja kwa hii kesi ya huyu mtoto, tunataka tu kuingia tuone hiyo boma kumezikwa mtu ama kujazikwa mtu.
Naam. Ehe. Ni vipi?
Kimaliza basi sisi tutatoka kwa amani.
Twenda zetu. Naam.
Jamaa mmoja pale kwa ni ndio mzee wa mtaa akauliza, mmekuja kwa amani ama mmekujaje? Ambia mzee, bila shaka mmekuja kwa amani.
Mkasema bila shaka.
Kama mmekuja kwa amani, basi tutawaruhusu muingie, lakini kabla tuwaruhusu muingie, mnapajua mahala mnakoenda.
Naam. Naam. Hapo mkapiga. Naam.
Bro, wewe na mimi unajua kwenye hii industry bana, hujui hapo mahali, you don't know.
Hujui, unatafuta tu.
Sasa wale tuliokuwa nao, mmoja akasema tunajua.
Naam.
Kabidi nikamuuliza bro, uko sure unajua? Akasema najua.
Naam.
Akasema because mkikosea tu, mkikosea nyumba,
Naam.
sasa kitakuwa kimewaka moto. Akasema sawa, twendeni.
Naam.
Sasa wakawa wametuweka katikati, sisi na makamera hapo na nini mwingine.
Mnasindikizwa.
Sasa tuwapelekwa, sasa twaenda sasa.
Ah.
Sasa bana, tulishukuru Mungu, jamaa aliyokuwa pale ni mtu ambaye pia alikuwa anajua hapo ndani, akatufikisha kwa boma, tukaanza kufanya interview fresh nini.
Ni mwenyeji yani.
Sasa ile tumemaliza mtu wa mwisho tu, tushamaliza kupiga picha nini nini, mwenyewe nishapiga patacha langu, lakini ukiangalia venye wanaume wamejipanga mazee na mapanga na sina nini, wamezingira hiyo boma yote bana.
Naam. You know? Una kiwewe mbaya.
Sasa sielewi kwani hawa jamaa wanazingira si wakae upande mmoja? Kumbe bana, kuna mtego wa pili bro.
Ah.
Yale yaliyofanyika jana ilikuwa pia ni kisasi pia, sasa wanataka kulipiza.
Kulipiza.
Manake wana hasira wale mabwana, wanasema wale jamaa alikuja alituchafua jana sana hapa. Sasa leo yule aliowaleta ndo amerege tena na hajarudi, na tukumbuka tuko na askari
Mlikuwa peke yenu tu.
wa peke yetu bro. Shaona kutafuta story baba kwaitwa.
Mwanangu asema huwezi sahau.
I say mazee, tukimaliza hivi bwana jamaa sasa yule alotuingiza pale ndani sasa, na jamaa mwingine akasema, nyinyi bwana hamtatoka, hao wengine wote watatoka, nyinyi wawili hamtotoka hapa, tuwamalizia hapa hapa.
Ah.
Sasa
Bro, nyinyi mkaruhusiwa kwenda,
wanasema sisi we can go.
lakini hao waliowaleta wanamalizwa.
Hawa bana warudi hawa ni masoma waliotoa ni wasaliti hawa.
Bro, mliwatetea ama nyinyi mlijitetea nafsi zenu?
Sasa ndo nikupe story bro. Sasa ngoma ya pili sasa ikabidi sasa tukajaribu kutafuta kwani shida iko wapi, kusema hawa bana jana walikuja walituchachia na walikosesha amani hapa, na ndio maanake nyinyi mko hapa.
Ehe. Naam. Naam.
Kwa hivyo hawa ni wasaliti, hawatatoka. Mmoja wao bana kashikwa mashati moja kwa moja na wale jamaa bana, bebwa mkuki mkuki na hiyo forest, hujui waingilia kichochoro hiki watokea wapi. Wakamchukua yule mwingine bana, jamaa kakimbia bana.
Akatoroka.
Sasa akatuambia mwambieni yule amekimbia hatoruka hapa, maanake njia ni moja kuingia na njia ya kutoka kurudi moja kutoka.
Njia ni moja kutoka.
Kwa hivyo mwambieni kama amekimbia, amefikiria amepotea, tutampata sisi, wacha tumshughulikie huyu mwingine.
Hatoboi.
Sasa wewe uzuri, yule mzee wa mtaa alikuwa amebaki nyuma, wale sasa mabazenga wengine Walikuwa shamchukua bwana, wataka kwenda kumfanyizia.
Naam. Ikawaje?
Nikamwambia bana, nikamwambia mzee wa mtaa, wajua wewe ndio kiongozi hapa, tafadhali, tafadhali.
Tusaidie.
Na wameshambeba na pikipiki, sio zilitoka wapi, watu kama 50, kila mtu amejihami. Ambia bwana, fanya hivi, hii pikipiki iliyobaki wafuate, waambie afadhali wampeleke police station Langobaya huko wapate adabu kwenye serikali, lakini lolote likimfanyikia huyu jamaa, wewe pia uko kwenye shida.
Kuliko wao. Lawama.
Jamaa bana, mapenzi ya Mungu bana, jamaa akamsikiza bana ise, akachukua pikipiki mbio, kanambia mimi tukutane wapi?
Akaenda.
Baolala police station.
Nyinyi mkaeka Google Map
Tukaanza polepole bana, lakini roho bro, yani
ziko mkononi.
Si ati mkononi kule kwengine bro, maanake uangoje utoke kwenye barabara uwe free, your freedom hiyo huna tena bro.
Na uko kwenu bro.
Eh, nijiuliza jamaa, mambo gani haya?
We. We.
Nilipotoka barabarani hivi nisiona kijasho chembamba lisi kimetulia sasa. Sasa nimeregesha ule wanaume wangu kabisa sasa, iko nao sasa mkononi sasa, tukafululiza mpaka huko kama 20 30 kilometers hivi ndo sasa ufike Baolala.
Ambao uko nao. We.
Tukifika pale tuwapata pale nje sasa, wanaongea wako na courage. Ah, tufika pale pia mimi nimea pembe, wasema huyu na huyu na huyu wamempiga huyu na huyu.
Wasema kwani iko nini?
Sasa wale wote, yule jamaa wetu alikuwa ametiwa ndani akatolewa, wao sasa ndo wakati wa ndani sasa. Ndio jioni sasa, ikiwa tuenda hewani, nisema bwana fulani wameshikwa watu fulani. That is the story that I've never told anyone. Nakwambia wewe tu.
E bwana, asante sana Francis Mtalaki kuongea nasi hapa Radio 47, boss wangu.
Asante sana.
Hiyo ni